Hi guys, karibuni tena darasani, na leo ni siku nyingine tutakwenda kujifunza jinsi ya kufanya extension ya weaving ya Daniela kutoka katika kampuni ya Angel. Tutakwenda kufanya extension yetu na namba tunayotumia ni 133. Tutaweka way ya katikati. Kwa kuanza kwanza tutaanza kusuka nywele za pembeni, tushatenga sehemu yetu ya way, then tutakwenda kusuka nywele za pembeni. Kitu cha kwanza kwenye kufanya extension, lazima ujue extension yako unataka ikae way ya wapi. Unataka upasulie katikati ama unataka upasulie pembeni. Sisi leo tutakwenda kuonyesha jinsi ya kusuka way ya katikati. Kama mtu alishaangalia madarasa yetu ambayo yalipita, tulionyesha way ya pembeni. Leo tutakwenda kuonyesha way ya katikati. Mara nyingi wengi wanapenda kuweka ya pembeni. Kwa leo tutaonyesha jinsi ya katikati unavyoweka na namna ambayo utaandaa nywele zako za ndani. Kwanza jamani, tuelewane kwenye swala la extension. Ukitaka upate matokeo mazuri unapofanya extension, hakikisha nywele ya ndani unaisuka inakuwa imara. Suka kama unasuka nywele kabisa, yani mtu usisuke tu kwamba unasuka iko ndani, yani huikazi vizuri. Hakikisha unaikaza vizuri, then unasuka nywele yako kuelekea way ilipo. Tunasuka kufuata way. Unaona jinsi ambavyo nywele zetu tunaandaa hapo, zitakuwa zinaitazama hiyo way, zinasukwa kufuata uelekeo wa way. Pia tutatumia njia tatu. Usitumie mbinjuo kwenye kufanya extension na usisuke nywele kubwa kubwa. Hakikisha unasuka nywele nyembamba nyembamba ili mtu anapokuja kushonea ile weaving yake kwenye extension isivimbe. Kama unafanya extension ama unashonea weaving, hakikisha unasuka nywele nyembamba ndani. Weaving yako itaenda kukaa vizuri na haitavimba. Kama sisi unavyoona tunavyoandaa nywele zetu hapo, tumeonyesha. Hakikisha unakaza macho yako vizuri, kwa sababu extension mtu anakuwa anachana as if kama ni nywele zake. Kwa anavyokuwa anachana, usipokaza nywele za ndani, weaving inakuja inaregea. Mtu anakuwa akichana anasikia nywele kama weaving inataka kutoka. Kwa hakikisha unachana vizuri, unasuka vizuri nywele yako ya ndani. Yes, na hapo ni baada ya kumaliza, tushasuka nywele zetu zote. Unaona tumeacha tu ile sehemu ya katikati ambayo tutafanya extension yetu. Na hapo tunaanza sasa kushonea weaving yetu. Tutashonea tu kama kawaida unavyoshonea, kama tunavyoshonea weaving nyingine ndivyo tunavyofanya. Utakwenda kupima, tunatoka nyuma kwenda mbele, lakini tutakwenda kufuata ule mfumo wa way yetu ambao tumeiweka pale. Kwa hiyo tutaanza zoezi la kushonea taratibu. Unaona jinsi ambavyo tunashonea, tunashonea kwa umakini na unashonea katika kila nywele ili weaving yako ishike vizuri, hata mtu akiwa anachana achane kwa urahisi bila kuwa na wasiwasi wa weaving yake kunyofoka ama kutoka. Jamani, tunaendelea kuwasisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu, lakini pia umeweka button ya notification iwe on kwenye simu yako ili tunapoweka video mpya iweze kukufikia kwa urahisi kabisa. Tutakwenda kuwa tunaposti vitu vingi tofauti vya mafunzo, lakini pia hata wewe usisite kutuambia ni kitu gani ambacho ungependa tuje tukufundishe hapa. Kama uko nyumbani unatamani kujua kusuka, unaruhusiwa kucomment chochote ambacho ungependa tukufundishe. Lakini pia inawezekana ikawa ni msusi uko saluni, unajifunza kupitia mafunzo yetu. Tuko hapa kutoa mafunzo. Unaweza ukacomment ukasema tunahitaji somo gani. Lakini pia kwa yule ambaye atahitaji mafunzo practical kabisa yale ya live, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha mafunzo ya urembo na ususi. Yes, huo sasa ndio ukawa muonekano wetu wa mwisho baada ya kumaliza kumshonea weaving yake. Hapo tushafanya extension yetu. Maana extension ni kwamba nywele yake mbele inakuja kuonekana kama nywele zake. Hebu angalia jinsi ambavyo anaonekana. Alikuwa amependeza vizuri, ilimpendeza. Kwa hiyo mtu akitokea kwa mbele anaweza akahisi ni nywele yake kabisa. Na uzuri wa extension unapotakiwa kufanya, unafanya ukiwa umechagua rangi ya weaving ambayo inafanana na nywele, ili mtu ashindwe kutofautisha kujua nywele na weaving yako, ndio inapendeza vizuri. Mnaona jinsi ambavyo inaonekana, umeona katikati ambavyo tulitengeneza ilikuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hakikisha unachagua weaving nzuri kwa ajili ya extension yako na unaishonea vizuri, utapata matokeo mazuri. Kwa hili ambayo nilikuwa nimewaandalia leo somo letu, nafikiri nitakuwa mmejifunza kitu au nimewasaidia wale ambao walitamani kujua extension na kuweka way ya katikati. Karibuni sana, tukutane darasa lingine. Mimi nawapenda sana.